Your name, Lord.
Tunaliinua jina lako Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe.
There is none like you. May the meditations of our hearts be pleasing unto you.
Na ile ibada ya mioyo yetu yawe ya kukubalika uweponi mwako, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Give Jesus a mighty hand clap. Hallelujah. Can you just appreciate the fellow builders? These are builders in the house. You can appreciate them.
Tuwape shukrani wajenzi ndani ya nyumba.
Hallelujah. You are sitting down and they have been singing and standing.
Mmeketi chini, wamekuwa wakiimba wakiwa wamesimama.
Can we appreciate the fellow builders?
Tukiwashukuru wajenzi wenzetu.
Microphone, please. Control. Hallelujah. Hallelujah. We thank the Lord this morning
Tunamshukuru Bwana asubuhi ya leo
for the opportunity He has given us to share the Word of God.
kwa fursa ambayo ametupa kushiriki neno la Bwana.
We have been continuing
Tumekuwa tukiendelea
with the book of Nehemiah,
na kitabu cha Nehemia
and we've been doing series
na tumekuwa tukifanya vipindi katika kitabu kile kuanzia sura ya kwanza.
in that book from chapter 1. We said that before you build,
Tulisema kabla ya kujenga
you must see the ruins.
lazima uyaone magofu,
And I hope by this time each one of us,
na kwa wakati huu kila mmoja wetu
we have seen the ruins in our lives.
tumepata kuyaona magofu maishani mwetu.
We have seen the rooms where we were born,
Tumeona magofu tulikozaliwa,
and we have seen the ruins in the generation that God has entrusted us with.
na tumeona magofu katika kizazi Bwana ametukabidhi.
And in chapter 2, we learned about something.
Na katika sura ya pili tukajifunza kulihusu jambo.
So before I move forward, I want us to read from Nehemiah chapter 4.
Kabla ya kuenenda mbele, nataka tusome kutoka Nehemia sura ya 4.
Please make sure the one who has been reading for us,
Hakikisha yule ambaye amekuwa akitusomea,
make sure that you are ready with your microphone,
hakikisha uko tayari na kipaza sauti chako,
because we want to move very, very fast.
maana tutasonga kwa haraka sana.
I want us to read Nehemiah chapter 4.
Tutasoma Nehemia sura ya 4.
If you are looking for the book of Nehemiah from your books,
Ukiona unatafuta kitabu cha Nehemia kutoka kwenye kurasa zako,
immediately after Ezra,
baadaye tu ya Ezra,
I can see some of us are looking for Nehemiah,
naona wengine tunalitafuta Nehemia, ama kabla ya kitabu cha Esther
or before the book of Esther, you will find Nehemiah in between.
utalipata Nehemia pale katikati.
I want our phones to be on a silent mode.
Na simu zetu ziwe katika sauti zisizosikika.
A real builder is alert of the surroundings.
Yule mjenzi halisi ni mtu ambaye anamakinika kwa mazingira yake.
Hallelujah.
Haleluya.
God has raised you to be a builder of your home, to be a builder of your house and your life.
Bwana amekuinua kuwa mjenzi wa boma yako, kuwa mjenzi wa nyumba lako na maisha yako
And the generation He has entrusted with you.
na kizazi ambaye amekukabidhi, amekabidhi wewe.
So please put your phones on a silent mode.
Na siweke simu yako kwa sauti isiyosikika.
I don't know how, sometimes we run out to receive the call,
Saa zingine tunatoka nje kupokea simu,
meaning that call is very important than God.
kumaanisha simu basi la muhimu kushinda Bwana.
God who can change your life within a minute.
Bwana ambaye anaweza kubadili maisha yako kwa lepe la macho.
Please, can you read Nehemiah chapter 4?
Nehemia sura ya 4.
Now when Sanballat heard that we were building the wall, he was angry and greatly enraged. And he jeered at the Jews. And he said in the presence of his brothers and of the army of Samaria, "What are these feeble Jews doing? Will they restore it for themselves? Will they sacrifice? Will they finish up in a day? Will they revive the stones out of the heaps of rubbish and burn once at that?" Tobiah the Ammonite was beside him, and he said, "Yes, what they are building, if a fox goes up on it, he will break down their stone wall. Hear, O our God, for we are despised. Turn back their taunt on their own heads and give them up to be plundered in a land where they are captives. Do not cover their guilt and let not their sin be blotted out from your sight, for they have provoked you to anger in the presence of the builders. So we built the wall, and all the wall was joined together to half its height, for the people had a mind to work. But when Sanballat and Tobiah and the Arabs and the Ammonites and the Ashdodites heard that they were repairing of the walls of Jerusalem was going forward, and that the branches were beginning to be closed, They were very angry, and they all plotted together to come and fight against Jerusalem and to cause confusion in it. And we prayed to our God and set a guard as a protection against them day and night. In Judah it was said, the strength of those who bear the burdens is failing. There is too much rubble, but ourselves we will not be able to rebuild the wall. And our enemies said, they will not know or see till we come among them and kill them and stop the work. At that time, the Jews who lived near them came from all directions and said to us 10 times, you must return to us. So in the lowest parts of the space behind the wall, in open places, I stationed the people by their clans with their swords, their spears, and their bows. And I looked and arose and said to the nobles and to the officials, to the rest of the people, do not be afraid of them. Remember the Lord, who is great and awesome, and fight for your brothers, your sons, your daughters, your wives, and your homes. When our enemies heard that it was known to us and that God has frustrated their plan, we all returned to the wall, each to his work. From that day on, half of my servants worked on the construction, and half held the spears, shields, bows, and coats of mail. And the leaders stood behind the whole house of Judah, who were building on the wall. Those who carried burdens were loaded in such a way that each labored on the work with one hand and held his weapon with the other. And each of the builders has his sword strapped at his side while he built. The man who sounded the trumpet was beside me. And I said to the nobles and to the officials and to the rest of the people, the work is great and widely spread, and we are separated on the wall, far from one another. In the place where you hear the sound of the trumpet, rally to us, our God will fight for us. So we labored at work, and half of them held the spears from the break of dawn until the stars came out. And I said to the people at that time, let every man and his servant pass the night within Jerusalem, that they may be a guard for us by night and may labor by day. So neither I, nor my brothers, nor my servants, nor the men of God who followed me, none of us took off our clothes. Each kept his weapon at his right hand.
Ephesians chapter 6 verse 17.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 17.
Ephesians chapter 6 verse 17.
Waefeso 16.
You finish with that.
Tamaliza na Efeso 6.
Ephesians chapter 6 verse 17.
Waefeso 6:17.
You will finish with that.
Tutamaliza na maandiko hiyo.
Hallelujah.
It says, I begin at 16.
Was it?
Verse 17.
Okay. And take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
I just want to do a brief recap
Nitafanya tu kumbusho fupi
for the series we've done over the weeks.
kwa vipindi ambavyo tumefanya kwenye wiki.
On chapter 1 of Nehemiah, we learned that before you build,
Sura ya kwanza Nehemia, tukajifunza kwamba kabla kujenga lazima uyaone magofu.
you must see the ruins. We saw how the convoy from Judah came to Nehemiah in Persia,
Tukaona msafara kutoka Juda unakuja kwa Nehemia kule Persia,
led by his brother Hanani,
unaongozwa na nduguye Hanani
just to inform them of what was happening back at home.
kumpasha habari kwa kilichokuwa kinafanyika kule nyumbani.
And we see the information that Nehemiah received grieved him
Tunaona ujumbe aliopokea Nehemia, basi ukamsononesha,
and birthed a burden in his heart.
ukazalisha mzigo moyoni mwake.
In chapter 2 of Nehemiah, we see Nehemiah is going back at home.
Katika sura ya pili Nehemia, tunaona Nehemia anarejea nyumbani,
He's going back to see the state of Jerusalem.
anarejea kuona hali ya Yerusalemu,
He was going back to see the damage.
anaelekea kuona uharibifu.
But in between chapter 1 and 2, we see Nehemiah praying.
Katikati ya sura ya kwanza na pili tunamwona Nehemia anaomba.
So in chapter 2, we said that now that you see the ruins,
Sura ya pili tukasema kwa sasa umeona magofu, wakati ni wa kulijenga upya.
it is time to rebuild it. And I hope each one of us have seen the ruins in our families.
Natumai kila mmoja wetu ameona magofu ndani ya jamii zao.
There is that thing you have seen in your life that you are Planning or you are building at the moment.
Kuna kile jambo umeliona maishani ambalo unalipanga kulitengeneza kwa sasa hivi.
And then we came to chapter 3, we saw people now rebuilding.
Sura ya tatu tunaona watu sasa wanajenga.
Nehemiah inspired the people.
Nehemia basi amewapa watu ushawishi.
He inspired each and every person to rebuild.
Amemshawishi kila mmoja kujenga.
And we saw that in chapter 2, the last verses,
Katika sura ya pili zile mstari za mwisho
he told the people, now see the disgrace we are in.
akaeleza watu, tizameni ushutumu ambao tumesalia.
You must know that alcohol brings disgrace.
Lazima utambue kwamba pombe unaleta ushutumu.
There are things that we do, they bring disgrace.
Kuna baadhi ya vitu tunafanya unaleta ushutumu.
Sexual immorality bring disgrace.
Basi uzinzi unaleta ushutumu.
Witchcraft bring disgrace.
Uchawi unaleta aibu.
Gossip can bring disgrace in your life.
Masengenyo yanaweza leta aibu maishani mwako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Greediness can bring disgrace in your life.
Ulafi utaleta ushutumu ndani ya maisha yako.
You must now see the cracks that all those things have brought.
Sasa ni lazima uone ile nyufa ambayo yale yote yameleta.
People have given you names because of those tabias, characters.
Watu wamekuwa majina kwa ajili ya tabia zile.
So it is time to rebuild.
Ni wakati sasa wa kulijenga.
And people saw that it was good to rebuild our lives.
Watu wakaona ni vyema kulijenga maisha yetu, na wote walikuwa wanajenga kuta.
And all of them were rebuilding the walls. And immediately they began rebuilding.
Mara tu walipoanza ujenzi, adui akaliinuka.
The enemy arose. Anytime you are living on a status, things are just normal, you are not doing anything, the enemy will keep quiet.
Wakati watu wanaishi katika hali ya kawaida, adui atasalia kimya.
In our villages, when we are suffering,
Katika kijiji kwetu tunapoteseka,
in our homes, anytime you are suffering, you will see people, it will be normal to them.
kwenye boma tunapoteseka, utaona watu ni kama kwamba ni kawaida.
And some of them will tend to be empathizing with you, but not.
Baadhi yao watalifanya kama wanakuhurumia, lakini hawakuhurumii.
But anytime you try to arise, to come up, you will see a great enemy.
Wakati wote unajaribu kuinuka, utamwona adui mkuu.
You are coming up will attract some enemies.
Kuinuka kwako itawavuta adui.
Your growth shall attract some opposition.
Kukua kwako utaivuta upinzani.
Now you must open your eyes to see.
Sasa lazima yafungue macho kuona.
Anytime you want to build something, you want to do any development at home, you will see people arising against you.
Wakati wote unataka kulijenga kitu, unataka kufanya ujenzi fulani nyumbani, utaona watu wanaoinuka kinyume na wewe.
Some of them will ridicule you like Tobiah, Sanballat, and the rest.
Wengine watakudhihaki kama Sanbalati, Tobia na wengine.
Some of them will jeer at you.
Wengine watakudhihaki na kukejeli.
But what do you need to do?
Lakini wastahili kufanya nini?
The Bible says, with God all things are possible.
Biblia inasema pamoja na Bwana vyote vyawezekana.
You need to trust in the Lord.
Wastahili kumtumaini kwa Bwana.
So in chapter 3 we say, everyone rebuilding, rebuilding together, everyone has a part.
Katika sura ya tatu tukasema kila mmoja anayejenga kwa umoja, kila mmoja ana sehemu.
We saw people rebuilding together, regardless of what you have.
Tukaona watu wanajenga kwa umoja pasipo kujalisha ulicho nacho.
Bwana tukuzwe.
Bwana apewe sifa.
And then we are coming to chapter 4.
Kisha tunakuja kwenye sura ya 4.
In chapter 4 today, we are coming back to that our title is Keep Rebuilding with the Sword on Your Hand.
Sura ya 4 leo hii ujumbe wetu ni endelea tu kulijenga pamoja na mkuki mkononi.
Keep rebuilding with the sword of the Spirit, which Paul says in Ephesians is the word of God.
Endelea kujenga pamoja na mkuki wa Roho, ambao Paulo anasema kwenye Waefeso, basi ndilo neno la Bwana.
Read the word.
Soma neno, jifunze neno, basi tafsiri neno.
Study the word. Quote the word. Hallelujah.
Hallelujah.
Let the spirit of the sword be upon your lips.
Wacha roho wa mshale wa mkuki uwe katika midomo yako kila wakati.
Every time. Quote the word.
Basi tamka neno, soma neno, tupate wakati kujenga pamoja,
Read the word. Create a time. Rebuilding together. Everyone has a part.
kila mmoja na sehemu.
And keep rebuilding.
Endelea tu kujenga, endelea kujenga pamoja na mkuki mkononi.
Keep building with a sword in your hand. Are you together?
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Are we together? Bwana tukuzwe.
Bwana apewe sifa.
Grab that hand and shake that hand. Ask your neighbor, what have you been learning?
Muulize jirani, umekuwa ukijifunza nini?
Some of us are just coming here, oh, I've been learning, Nehemiah. And you don't know.
Baadhi yetu wanakuja tunajifunza nini, lakini tulitambua.
Can you ask that neighbor, what have you been learning?
Muulize jirani, umekuwa ukijifunza nini?
Have you identified a crack?
Umetambua nyufa?
Have you been repairing it?
Umekuwa ukilijenga?
Hallelujah. Please talk, speak. Speak.
Nena.
Have you been repairing that crack?
Have you been repairing that
That wall that which the wall broken in your life?
the wall broken in your life?
Omera, ongea na jirani yako. Ongea. We need to ask all this.
Lazima tuulize maswali hayo.
And I told you When I was growing up, there are some walls in my family.
Nikawaambia nilipokuwa nakuwa, kulikuwa na ukuta kwenye jamii.
One big wall was separation.
Kuta moja kubwa ilikuwa ya utengano.
And I normally pray against the spirit of separation in my life.
Wengi nikaomba dhidi ya roho za utengamano kwenye jamii yangu, ndani ya jamii yangu.
In my family. In my family, I pray against the spirit of separation.
Naomba kinyume ya roho ya kutengana.
The second biggest brick that was in our family, that the enemy built, was the wall of poverty.
Ile kuta kubwa ilikuwa kwenye jamii ambayo adui aliinua ilikuwa ni kuta ya ufukara.
I stand against the spirits of poverty in the name of Jesus.
Nasimama kinyume ya pepo ya ufukara kwa jina la Yesu Kristo.
Every spirit of poverty, spirits of backwardness, I stand against you in the name of Jesus.
Kila pepo za ufukara, pepo za kurudi nyuma, nasimama kinyume kwa jina la Yesu.
And the third wall, premature death.
Na ile kuta ya tatu ilikuwa ni vifo vya awali. Leo hii ninasimama juu ya neno, ile mamlaka ya neno, kwamba sitakufa hadi nitakapoona baraka zake Bwana katika nchi ya walio hai.
Today, I am standing upon the word, the authority of the word, that I will not die until I see the blessings of God in the land of the living. I am not dying.
Mimi sifi leo.
Hallelujah. I don't know what wall you have identified in your home.
Haleluya. Sijui ni kuta gani umeyaitambua ndani ya boma lako.
Some of us are so complacent.
Baadhi yetu tumesahaulika sana.
There are walls, they are cracks, but they are so complacent.
Kunazo kuta, kunazo nyufa, lakini wamesahaulika tu.
May God open your eyes.
Bwana afungue macho yako, Bwana afungue macho yako, Bwana afungue macho yako, Bwana afungue macho yako upate kuona, Bwana afungue macho upate kuona.
May God open your eyes. May God open your eyes. May God open your eyes to see. May God open your eyes. Some of us have got walls, big walls broken down in their life.
Baadhi yetu kuna makuta kuu ambayo yameporomoshwa maishani mwetu.
The enemy has erected hindrances around them that they cannot even able to see
Adui ameinua vizuizi kiasi ya wao kukosa kuona
that I am living in disgrace.
kwamba naishi ndani ya shutumu.
Nehemiah took time and the opportunity to pray for the people of Judah.
Nehemia akachukua muda na fursa kuombea watu wa Yuda.
And look what he said.
Tizama anachosema.
He was telling the king, the place where my fathers are buried is lying in ruin.
Anamwambia mfalme, mahali mababu zangu walizikwa basi umelalia magofu.
Are you grieved when you see the place where you are born is lying in ruin?
Je, unasononeka unapoona ulipozaliwa unalalia uharibifu?
He's telling the king.
Anamweleza mfalme.
The king is asking him, this sadness is not normal.
Mfalme anamuuliza huzuni si ya kawaida.
In chapter 2, and he's telling the king, I am sad because the place where I was born, the place where my mother gave birth to my life, is lying in ruins.
Katika sura ya pili anamwambia mfalme, mimi nimesononeka, maana mji nilikozaliwa, mji alikonizaa mamangu imelalia uharibifu.
How do you feel when where you were born is lying in ruins?
Utahisi vipi wakati ulipozaliwa umelalia uharibifu?
How do you feel when poverty is dominating in your home?
Unahisi vipi wakati umaskini unapata upenyo ndani ya boma lenu?
How do you feel when your brothers are just drinking alcohol?
Unahisi vipi wakati ndugu zako wanakunywa tu pombe?
How do you feel when your sisters are not getting married?
Unahisi vipi wakati dada zako wanakosa ndoa?
How do you feel when the enemies destroy the walls of your home?
Unahisi vipi wakati adui anaporomosha kuta za boma lako?
And then you come to church and you see it.
Kisha unakuja kanisani na kuketi,
You are so comfortable with that sin.
basi umetosheka na hali hiyo.
May God open your eyes to see.
Bwana yafungue macho yako upate kuona.
The Bible says in the book of Isaiah that I shall raise the generation to rebuild.
Isaia anasema nitainua kizazi wapate kujenga
I'm raising you as a generation
na kuinua kama kizazi
to rebuild the ancient walls
upate kujenga ukiwa wa kale
ruined by the enemy.
ambao umeharibiwa na adui.
Some of us are coming from homes which have lost the names, the significance.
Baadhi yetu tunatoka katika boma ambalo halina maana,
And you just allow the enemy to rule you.
unamkubalia tu adui kukuharibu.
May God open your eyes.
Na Bwana yafungue macho yako,
May today be your day.
na leo hii iwe ni siku yako.
Hallelujah.
Haleluya.
If you read, I just want overview so very quickly of Nehemiah chapter 4. We find from verse 1 to 6, we see the enemy aggravates.
Mstari wa kwanza hadi sita tunaona adui basi anapata upenyo.
We see the enemy intensifying to attack Because they were rebuilding the walls.
Tunaona adui anaghadhibika, basi anataka kumvamia Nehemia, maana wanatengeneza upya kuta.
We see the enemy mocking, ridiculing them.
Tunaona adui anawadhihaki na kuwakejeli.
I want to tell you, we have two kinds of enemies.
Tunao aina mbili za adui.
We have internal enemy
Tunaye adui wa ndani
and we also have external enemies.
na adui wa nje.
Hallelujah.
Haleluya.
External enemies always get the strength from the internal enemies.
Adui wa nje wanapata nguvu kutoka kwa adui waliomo ndani.
So during this time, as the walls was going up,
Katika wakati kuta sasa zinainuliwa.
the walls were going up, and we see Tobiah is so angry with the rebuilding of the walls.
Kuta zinainuliwa na Tobia basi anaghadhabika sana na kuinuliwa kwa kuta.
We see Sanballat is very, very angry.
Tunaona Sanbalati akiwa na hasira mno.
They don't want anything happening with these people.
Hawataki vyovyote vinafanyika na watu hawa.
Anytime you are trying to rebuild the walls around your children,
Wakati wote unatengeneza kuta na zingira watoto wako.
sometimes the community, some members of the community,
Wakati mwingine wengine kutoka kwa jamii
they will be so angry until the only thing that they want is to kill your child.
wataghadhabika sana kiasi cha kutaka kumuua mwanao.
I have seen so many people who have taken their children to school
Nimeona wengi wamepeleka watoto shuleni
so that they can come back and rebuild the broken walls and pull down the walls of poverty, the walls of despair in the family.
warejee na kujenga upya na kuyaporomosha yale kuta ya umaskini na kuta ya ushutumu ndani ya jamii.
They will go to school and they will perform very well.
Wataenda shuleni na kufanya vyema,
But somewhere in between the university and work,
lakini pale katikati ya chuo kikuu na ajira
you see some of them walking naked in market.
unaona baadhi wanatembea uchi wa mnyama kwenye soko.
They were not mad, they were not insane.
Hawakuwa vichwa mbaya,
But all of a sudden, some jealous uncle called them and put something on the soup and gave them, and they became mad.
lakini kwa ghafla yule mjomba aliyekuwa anaghadhabika akatia kitu ndani ya chakula akawapa na wakawa vichwa mbaya.
The enemy is breaking what you are building.
Adui anavunja vunja unachokijenga,
And it's upon you to see, even you as a son, as a daughter in this house, you need to open your eyes.
na ni juu yako wewe kuliona. Wewe kama mwana wa kike ama kiume kwenye nyumba hii, lazima yafungue macho yako.
That not everyone who will open their door for you is welcoming.
Sio kila mmoja atafungua malango yako kwako basi ni wa kukaribisha.
Some of them are not welcoming.
Baadhi yao sio kukaribisha, baadhi yao ni wa kupanga,
Some of them are scheming. Two, they are pre-scheming.
wanapanga,
They have pre-schemed.
washapanga awali na wanatambua
And they know what to use to put you down.
kinachofanyika ili upate kushushwa chini.
Hallelujah. If you love soup, that's what they will sue.
Ukiwa unapenda supu,
They will use.
ndicho watakachotumia.
Bwana atukuzwe.
Bwana apewe sifa.
So you need to be very careful.
Lazima uwe mwangalifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja, tuko pamoja wamama, wababa, tuko pamoja.
Wamama, we together? Wababa, we together? So we see the enemy intensify.
Tunaona adui basi anaendelea kupata upenyo.
And we see Sanballat is very angry because the walls are going up.
Tunaona Sanbalati anaghadhabika, maana kuta zinainuliwa na wana kejeli, wanawadhihaki.
And they are ridiculing, They are mocking them. How many of us are my fellow builders in this church?
Wangapi kwetu wajenzi wenzangu ndani ya kanisa hili?
Just raise your hand if you are a builder like me.
Kama ni mjenzi mwenzangu, inua mikono.
I am a builder.
Mimi ni mjenzi.
Anytime you are building, people have mocked me.
Wakati wote tunajenga, watu wamenidhihaki, lakini najalishwa kwa kudhihaki kwao?
But do I care about their mocking? I don't care about some of them because I know they are just jealous.
Sijalishwi baadhi yao, maana najua tu ni wivu, maana najenga upya kuta, nitaendelea kujenga.
Because I am rebuilding the walls. I will continue rebuilding. Whether they jeer at me, whether they mock at me, I don't care.
Wata wanikejeli, hata wanidhihaki, mimi sijalishi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And then, if you come again in verse 7,
Kisha unapoteremka katika mstari wa 7,
in verse 6 we see, so we rebuilt the wall till all of it reached half.
mstari wa 6 tunaona basi tukaujenga ukuta na ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu,
For the people worked with all their heart.
maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
But again in verse 7, when the enemy, Sanballat, Tobiah, the Arabs, the Ammonites, the men of Ashdod, in the name of Jesus, we declare this morning, every spirit of Sanballat, every spirit of Tobiah, every spirit of Ashdod, every spirit of Arabs, hindering your people, God, to rebuild their lives, we bring them to your attention in the name of Jesus.
Lakini tena mstari wa 7, wakati adui Sanbalati, Tobia, Waarabu, Waamoni, wale wa Ashdodi, kwa jina la Yesu tunatangaza asubuhi, kila pepo ya Sanbalati, kila pepo ya Tobia, kila pepo ya Ashdodi, kila pepo ya Waarabu ambayo inafanya kizuizi watu wako wasifanye kazi Bwana, tunawaleta weponi mwako kwa jina la Yesu Kristo.
Defeat the spirit of Tobiah in the name of Jesus.
Basi yashinde ile mapepo ya Tobia kwa jina la Yesu.
The Bible says they all plotted together in verse 8.
Biblia inasema wote wakapanga kwa umoja, mstari wa 8,
The schemes of the enemy.
mipango ya adui.
They were plotting to stop the work of God.
Walikuwa wanapanga kusimamisha kazi ya Mungu.
Anytime you are doing something in your life, there are some people who will stand up against what you are doing.
Wakati wote unafanya jambo maishani, kuna watu watasimama kinyume na unacholifanya.
They stopped, they were plotting to stop the work.
Walikuwa wanapanga kusimamisha kazi.
And we come again.
Kisha tunateremka,
We see Nehemiah praying in verse 9.
tunaona Nehemia kwa maombi tena, mstari wa 6.
We need to pray all the time.
Tunastahili kuomba kila mara.
Hallelujah.
Haleluya.
In verse 11, we see the plan again to kill.
11 tunaona ile mpango tena kuua.
The Bible says in John 10:10, a thief comes to steal, to kill, and to destroy.
Biblia inasema Yohana 10:10, mwizi anakuja kuiba, kuua na kuharibu.
So we see them plotting and scheming again.
Tunaona wanapanga tena mikakati.
And in verse 14, we see Nehemiah standing tall.
Mstari wake 14 tunaona Nehemia anasimama kidete, anawaeleza watu,
He's telling the people, you don't need to fear them.
hamstahili kuogopa,
You don't need to be stopped by their threats.
hamstahili kusimamishwa kwa hofu yao, msisimamishe kwa adui,
You don't need to be stopped by the enemy. You don't need to give the enemy your ear.
msipatie adui sikio lenu, msimsikize ile udhihaki wao.
You don't need to pay attention to their mockery. Hallelujah. Am I speaking to the builders here?
Je, nanena na wajenzi leo?
You don't need to give the enemy your ear because their main intention is to stop you, is to kill the morale, is to destroy the morale to rebuild.
Haustahili kupatia adui sikio lako, maana kilicho kuu ni kukusimamisha, ni kuua ile moyo, kuua moyo wa kujenga.
Hallelujah. What God has given you in your heart to rebuild, don't give to the enemy.
Haleluya! Alichokupa Bwana moyoni mpata kulijenga, usimkabidhi adui.
You need to know that their mockery will not help.
Wastahili kutambua kwamba udhihaki haitasaidia, udhihaki haitalifanya kitu kwako, maana neno la Bwana linasema, Paulo anasema kwenye Warumi, basi sina aibu juu ya Injili, maana Injili ndiyo nguvu za Bwana.
Their mockery can do nothing to you because the word of God says, Paul says in Romans, I am not ashamed of the gospel because the gospel is the power of God. The power of God to do what?
Nguvu za Bwana kufanya nini?
The power of God to break every chain.
Nguvu za Bwana kuvunja kila nyororo, nguvu za Bwana kuokoa, nguvu za Bwana kubadilika, nguvu za Bwana,
The power of God to save. The power of God to change. Hey, Hilda, the power of God. Hilda, pay attention. The power of God.
nguvu za Bwana, nguvu za Bwana kubadili, nguvu za Bwana kukomboa.
The power of God to change. The power of God to deliver. I am not ashamed.
Mimi sina aibu.
The Bible, the gospel can deliver you. The gospel can deliver you from alcoholism to sobriety.
Injili inaweza kukomboa kutoka kwenye pombe hadi kwenye mazoea.
The gospel can change you from prostitution to a decent person.
Uwezo la Bwana linaweza kukomboa kutoka kwenye ukahaba hadi kwenye mtu aliyeheshimika.
The Bible can change you from thievery to someone who is decent.
Biblia inaweza kubadilika kutoka kwenye wizi, kutoka kwenye Haleluya.
Hallelujah. The gospel can change your home.
Injili inaweza kubadilisha boma lako.
The gospel can change your life.
Injili itabadilisha maisha yako.
The gospel can open doors for you.
Injili itafungua malango.
The gospel can take you places.
Injili itakupeleka mahala.
You need to trust in the Lord.
Lazima upate kumtumainia Bwana.
Don't be absent-minded in this church.
Usiwe mtu wa kuzuba kwenye kanisa.
I said every spirit of absent-minded must go home.
Kila pepo la kuzuba lazima lirejee nyumbani.
I am seeing all of us.
Naona sisi sote lazima tupasue, lazima tujenge maisha yetu, lazima tusimame kidete
We must break forth. We must rebuild our lives. We must stand firm against the mockery of the opposition.
kinyume cha udhihaki wa upinzani.
Every family, you must rebuild.
Kila jamii lazima ujenge, lazima ujenge.
You must rebuild. And then we see
Kisha tunaona
some people who are saying
baadhi ya watu wanasema
that people are getting tired.
watu wanachoka.
Verse 10.
Mstari wa 10.
Can you read verse? Can you see verse 10? Verse 10 says,
Mstari wa 10 unasema,
meanwhile the people in Judah said, the strength of the laborers is giving out, and there is so much rubble that we cannot rebuild the wall.
wakasema Yuda, nguvu za wachukuao mzigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta.
They were seeing the rubble. They were saying there's so much rubble we cannot rebuild.
Wanasema wanaona zile
Rubble.
vifusi viko vingi.
I want us to jump to chapter 6.
Tunaruka mstari wa 6.
Leave that verse 10 pending. Jump to chapter 6.
Ruka hadi mstari wa 6.
Verse 17. Chapter 6.
Sura ya 6.
Verse 17.
Verse 17.
Moreover, in those days, the nobles of Judah sent many letters to Tobiah, and Tobiah's letters came to them.
Continue reading.
For many in Judah were bound by oath to him, because he was the son-in-law of Shechaniah and the son of Arah, and his son Jehohanan had taken the daughter of Meshullam, the son of Berechiah, as his wife. And they spoke of his good deeds in my presence, and reported my words to him, and Tobiah sent letters to make me afraid.
Let me tell you one thing.
Wacha niwaeleze jambo moja.
I said we have got external enemies
Nimesema tunao adui wa nje na adui wa ndani.
and internal enemies. We find that the people of Judah complained in verse 10.
Tunaona wana wa Yuda wananung'unika katika mstari wa 10.
What did they say?
Walisema nini?
They said that the strength of the laborers is giving out.
Wakasema nguvu za wachukua mizigo unadhoofika,
And there is so much rubble that we cannot rebuild the wall.
na kifusi ni kingi kiasi ya sisi kulitojenga kuta.
They were seeing the rubble.
Walikuwa wanaona vifusi.
They were seeing the rubble and discouraging the people, the workers whom God had appointed to rebuild the broken wall.
Walikuwa wanaona vifusi na kushusha moyo waliokabidhiwa kazi na Bwana kulijenga kuta.
Not everyone building here belong to the tree of Jesus Christ.
Sio kila mmoja ambaye anajenga mahali hapa anatoka kwenye mti wa Yesu.
Some will discourage the builders.
Wengine watawashusha moyo wajenzi.
Some will come around and give phone calls.
Wengine watakuja na kupatiana simu.
They will discourage the worship team.
Watashusha chini moyo ya vikundi vya sifa na ibada.
They will discourage pastoral team.
Watashusha kikundi cha wahubiri.
They will discourage ushers.
Watawashusha mashemasi.
They will discourage those who are cleaning.
Watawashusha wale wanaosafisha.
They will discourage children workers.
Watawashusha wale watoto wakifanya kazi.
But the leaders in those departments must stand tall.
Lakini viongozi katika idara zile lazima wasimame kidete.
You must be a prayerful person.
Lazima uwe mtu mwombezi.
Because some people, the enemy has plotted them inside us.
Maana kuna watu adui amewawekeza ndani yetu sisi.
They are there to drain you.
Wako pale kukushusha moyo.
They are there to kill the dream God has put in you.
Wako pale kuua ndoto Bwana amekuwekea.
Are you listening to me, worship team?
Je, unanisikia sifa na ibada?
Are you listening to me, worship team? You must be very careful that many people, those who are in worship team, all of them are not servants of God.
Unanisikia sifa na ibada? Lazima muwe mwangalifu. Kuna watu wengi ambao kwenye sifa na ibada sio wote ndio watumishi wake Bwana.
They will complain all the time.
Watanung'unika kila mara.
It is time that we need to stand tall against every schemes of the enemy.
Wakati wa kusimama kidete kinyume cha mpango wote wa adui.
Hallelujah. And we see in the last episode,
Katika kipindi cha mwisho tunaona
we see Nehemiah is encouraging each one of them
Nehemia anawahimiza kila mmoja kwamba unachostahili kufanya, wastahili kupigana.
that what you need to do, you need to fight. Fight for your daughters.
Mpiganie watoto wenu wa kike, wapigieni wana wenu, piganieni boma lenu, pigane juu ya madugu zenu, pigane juu ya madada zenu, piganeni.
Fight for your children. Fight for your homes. Fight for your brothers. Fight for your sisters. Fight. How do we fight?
Tunapigana vipi?
We don't fight like the world fights.
Hatupigani ulimwengu unavyopigana.
We fight on our knees.
Tunapigana kwa magoti, tunapigana juu ya goti, tunapigana kwa kusoma neno.
We fight on our knees. We fight by reading the word. Hallelujah.
Haleluya.
We fight by reading the word.
Tunapigana kwa kusoma neno, tunapigana kwa goti letu.
We fight on our knees. Bwana atukuzwe.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Have you planned to fight?
Je, umepanga kupigana?
Are you fighting in your homes?
Unapigana kwenye boma lenu?
Because if you don't fight, the enemy is going with your marriage.
Maana usipopigana, adui anaenda na ndoa yako.
The enemy is going with your marriage.
Adui anapokonya ndoa lako.
It is time for you to fight.
Ni wakati wako kupigana.
Hallelujah.
Haleluya.
We'll preach this gospel.
Tutahubiri injili hii.
We don't care what the mockery the enemy is Saying about us.
Hatujali dhihaki kiasi gani adui anatamka juu yetu.
Number one point,
Alama ya kwanza,
don't be derailed by mockery or threats of the enemy.
Usirudishwe nyuma kwa udhihaki na ukejeli wa adui.
If you read the first few verses,
Ukisoma yale mistari ya kwanza,
I want you to go back to chapter 4 from verse 1.
Tunarejea sura ya 4 mstari wa kwanza kitabu cha Nehemia.
There are some things that the enemy were really, really, I think those things were bothering them.
Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamsumbua adui.
Can you read the questions Tobiah Sanballat was asking?
Soma yale maswali Sanbalati alikuwa anauliza.
Now when Sanballat heard that we were building the wall, he was angry and greatly enraged, and he jeered at the Jews, and he said in the presence of his brothers and of the army of Samaria, "What are these feeble Jews doing?
What are these feeble Jews doing?
Wayahudi hawa waliodhoofika wanafanya nini?
That was question number one. Then number two,
Will they restore it for themselves?
Can they bring the stones back to life?
Je, watazileta uhai jiwe haya?
Can you imagine the enemy is asking?
Basi hebu wazia adui akiuliza.
Why do you think the rebuilding of the walls was so much a bother to these people?
Mbona ujenzi wa kuta ukakuwa kitu sumbufu kwa watu hawa?
Why do you think anytime you are trying to develop your home, your family, the enemy is so much incensed with the development you are doing, Pastor?
Mbona kila mara unapojaribu kujenga nyumba lako, basi adui anaghadhabika na ile maendeleo unafanya,
Until they are plotting even to kill you.
hadi kiasi ya kupanga kukuua.
Some of us cannot even go home.
Baadhi yetu hatuwezi enda nyumbani,
Because you know there is that jealous and a witch. Your uncle is a witch.
maana kuna yule mjomba ambaye ana wivu na ni mchawi, wanapanga.
They are plotting. You see here Sanballat and he is asking, what are these people Jews are doing?
Unaona Sanbalati anauliza, hao Wayahudi wanyonge wanafanya nini?
You know, what are they doing?
Wanafanya nini?
Can they bring the stones back to life?
Je, wanaweza leta yale jiwe yarejee uhai?
Yes, our home can come back to life.
Ndiyo, boma letu yaweza rejea uhai.
Yes, my generation is coming back to life.
Kizazi changu ndiyo kinarejea uhai.
Yes, my destiny is coming back to life.
Hatima yangu kinarejea uhai, ndiyo.
Yes, I am coming back to life.
Ndiyo, narejea uhai.
Hallelujah. And then the other thing,
Haleluya! Kisha kitu kingine,
what the next thing he was asking,
Will they sacrifice?
will they sacrifice?
Je, watatoa dhabihu?
Why was this person so bothered with the sacrifice you are giving?
Mbona anaghadhabishwa na dhabihu unaotoa jamaa huyu?
Let me tell you, giving opens a door.
Wacha nikueleze, kutoa basi na kufungua malango.
Giving opens a door.
Kutoa unafungua malango.
Anytime you sacrifice to work in the house of God, God shall shake the foundations of the enemy.
Wakati wote unatoa dhabihu kufanya kazi nyumbani mwa Bwana, Bwana anatikisa misingi ya adui.
Anytime you sacrifice your time to pray, something will be happening.
Kila wakati unatoa wakati wako kupata kuomba, kuna jambo linafanyika.
The enemy knows.
Adui anatambua wakati wote unatoa kuja kwenye maombi, maana kuna lango la kufunguliwa, maana kuna lango la kufunguliwa.
Anytime you sacrifice to come for prayers, he knows there is a door being opened. He knows there is a door being opened. Hallelujah.
Haleluya!
Shake that hand again.
Basi salimia mkono ile tena.
Someone is sleeping. You must hear that gospel. Anytime
Wakati wote
you sacrifice your time to come for prayer,
unatoa wakati wako kuja kwenye maombi,
you will see the rains coming.
utaona mvua zinakuja.
You say, "Ah, I'm not going. It's raining."
Nasema mimi siji, kunanyesha.
Oh my God.
Mungu wangu.
Anytime you plan to come for prayers,
Wakati wote unapanga kuja kwenye maombi,
that's the time yule ako na deni yako anakuja.
Esama cha gopi donjo
Anakwambia, mimi nakuletea ile deni yako.
ong'isi nakelo ni gopi cha
Mimi nakuletea rent.
anakelo ni rent
Utangoja mpaka hata kuja mpaka kesho.
ok obi biro nyaka kiny.
The enemy uses so many schemes,
Adui anatumia mikakati mingi,
especially what you love so much.
haswa unachokipenda zaidi.
He will use that to take you, to grab you and put you into a place of confinement.
Atachukua lile na kukutia ndani ya jela.
He was asking,
Alikuwa anauliza,
will they offer sacrifice?
Watatoa dhabihu.
You need to know that.
Wastahili kujua.
The enemy doesn't like, that's why so many people, when they see pastor putting a suit like this, that is my sadaka.
Ndio maana watu wengi wakiona mchungaji amevalia suti basi wanasema ni toleo langu.
That is my offering. My offering. I am not giving.
Basi toleo langu. Mimi sitoi.
I am not giving. I cannot continue to be like this. I'm remaining poor.
Siwezi endelea kutoa kuwa namna hii na nisalie maskini.
I am remaining poor. And look at Mrs. Pastor. And look at Pastor.
Nasalia maskini lakini tazama bibi ya mchungaji.
You know, the enemy is using that to close the door.
Adui anatumia jambo lile kufunga mlango.
No wonder he was asking, will they sacrifice?
Maana yake anauliza, je, watatoa dhabihu?
Bwana tukuzwe.
Bwana pewe sifa.
Bwana tukuzwe.
Bwana pewe sifa.
Will they sacrifice?
Watatoa dhabihu.
You are always busy.
Kila wakati unajaza shughuli, unafanya shughuli kuna yote unafanya, maana adui analo njia ya kufunga, maana anatambua
Busy doing nothing. Because the enemy has got a way to close. Because he knows when he opens your eyes, he is on, you know, he is devastated.
anapofungua macho yako basi anaghadhabika,
He knows.
anatambua
Once your eyes are open, you know you are out of the prison of poverty.
mara tu macho yamefunguliwa, basi umetoka kwenye ufungwa wa ufukara na udhihaki, unatoka nje.
Prison of poverty and mockery, you are out. So he comes, he asks, he tries to intimidate you, mock you, so that you leave.
Anajaribu kutia hofu ili upate kuondoka.
Hallelujah.
Haleluya!
It is time we must open our eyes.
Wakati wa kufumbua macho umewadia.
Number one, don't be derailed by the mockery
Usirudishe nyuma kwa udhihaki na kutishwa.
and threats. And he's saying, will these stones, will these rubble, stones and rubbles
Na anasema, je, mawe haya na vifusi haya yarejee uhai?
come back to life? Hallelujah.
Haleluya!
That is the question he is asking.
Swali analouliza kila jamii leo lazima waanze kujenga.
Every family today must start rebuilding. Don't hear so many voices.
Usisikie sauti mengi, sauti ya udhihaki.
The voices of mockery. You need to close your ears to the voices of mockery, voices of Sanballat.
Wastahili kufunga masikio kwa sauti ya udhihaki, sauti ya Sanbalati.
In the name of Jesus, you need to believe in the word.
Kwa jina la Yesu lazima uamini neno.
Paul says, I am not ashamed of the gospel of the living God, because it is the power of God for salvation to everyone.
Paulo anasema mimi sina aibu kwa ajili ya Injili ya Mungu aishiye, maana ndizo nguvu zake Bwana kwa wokovu kwa kila mmoja kupitia Injili.
Through the gospel, God can make you crawl out.
Bwana ataweza kufanya utambae nje, atafanya utambae nje Bwana kutoka kwenye midomo ya deni kupitia Injili.
God can make you crawl out from the mouth of death. Through the gospel, God can make you crawl out from the mouth of poverty.
Bwana atafanya utambae nje kutoka kwenye midomo ya umaskini kupitia Injili.
Through the gospel, God can make you crawl out from the mouth of drugs and addiction.
Bwana atafanya utambae nje kutoka kwa midomo ya uraibu na pombe.
Hallelujah.
Haleluya!
God can remove you from the belly of sexual immorality.
Bwana atakutoa kutoka kwenye utumbo wa uzinzi.
God can remove you if you believe in the gospel.
Bwana atakutoa kama unaamini Injili.
Friends and friends, we must believe in the gospel.
Rafiki zangu, lazima tuiamini Injili, lazima tuishi Injili, lazima tuishi Injili.
We must live the gospel. We must live the gospel. Gospel will change your home.
Injili itabadili boma yako, Injili itarejesha wana wako, Injili itainua boma lako.
Gospel will bring back your children. Gospel will lift your home. You must open your eyes.
Lazima yafungue macho yako.
Paul says it is the power of God.
Paulo anasema ni nguvu za Bwana,
It's the power of God.
ni nguvu za Bwana.
I remember my days.
Nakumbuka nyakati zangu,
I was looking like, I don't know. But the power of God has changed my life.
nilikuwa nafananishwa na siwezi eleza, lakini nguvu za Bwana yakabadili maisha yangu.
Today you are seeing a changed person because of the gospel.
Leo mnamuona mtu aliyebadilika kwa ajili ya Injili.
All the wounds are gone because of the gospel.
Yale majeraha yametoweka kwa ajili ya Injili.
The wounds are gone, the scars are gone.
Majeraha yameondoka kwa ajili ya Injili.
Gospel is the power of God.
Injili ndizo nguvu za Bwana.
Why don't we believe in the word of God?
Mbona tusiamini neno la Bwana?
Why don't we live the word?
Mbona tusiishi neno?
Why don't we live the word?
Mbona tusiamini neno?
What is wrong with us?
Kipi kibaya na sisi?
Gospel has got the power to lift the home, the power to change, the power to heal, the power to bring new.
Injili inajaza nguvu, nguvu za kuinua boma, nguvu za kubadili, nguvu za uponyaji, nguvu za kuleta upya.
We must believe in the word.
Lazima tuamini neno.
Our home
Boma yetu
was ruined.
ilikuwa imelalia magofu, ilikuwa ndani ya uharibifu, hatukuwa na lolote kizuri
We had nothing good that we could offer to people.
ambalo tungewakabidhi watu,
But the gospel of the most living God, the power of God through the gospel has changed everything in our home.
lakini injili ya Mungu aishie milele, nguvu za Bwana kupitia injili imebadili vyote boma yetu.
I am so, so blessed
Ishi ndani ya neno.
Live in the Word.
Ishi ndani ya neno.
The Word of God can change your life.
Neno la Bwana litabadili maisha yako.
The Word of God can change your home.
Neno la Bwana litabadili boma yako.
The Word of God can change your family.
Neno la Bwana litabadili jamii yako.
The Word of God can take you places you've never been.
Neno la Bwana litakusafirisha mahali hujawahi kuwa.
The Word of God can prepare a table for you.
Neno la Bwana litaandaa meza uweponi mwako.
Why are we so absent-minded in the church?
Mbona tunazubaa kanisani?
We need to open our eyes to God.
Lazima tuyafumbue macho.
Create time to God.
Tengeneza muda kwa Bwana.
We need.
Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit.
The enemy knows that you have got a key.
Adui anatambua unazo vifunguo.
The enemy will always want to discourage you
Adui anataka kushusha moyo kila mara.
from continuing to rebuild the home,
Usiendelee kulijenga boma.
from continuing to rebuild the broken walls.
Usiendelee kulijenga kuta zilizoporomoshwa.
I want us to stand up. I'm not continuing with this sermon.
Nataka tuinuke, sitaendelea.
I want you to think about where God has, where you were born.
Wazia ulikozaliwa.
Think about your home and your children.
Wazia boma lako na wana wako.
Think about your generation.
Wazia kizazi chako.
I want my wife to pray for you.
Nataka mke wangu awasaidie kwa maombi.
It's time that we lay down our crowns.
Wakati ni wa kuweka taji zetu chini.
It doesn't matter who you are, what you do.
Haijalishi wewe ni nani.
The word is clear.
Neno li wazi.
The Lord is able to change us with His word.
Bwana aweza kutubadili na neno lake.
I desire that each of us just turns around and make their chair the altar this afternoon.
Kila mmoja geuka, weka kiti chako pia ni altari, na tupate kumwombea Mungu
And I want us to cry to this God who is able to change things around.
ambaye anaweza badili vyote.
I desire that we turn our eyes to God, the author
Natamani kwamba tuinue